Hello, karibu katika mkasa huu mfupi ambao jina lake linakwenda kwa jina la Nilimpa Kila Kitu Lakini Bado Aliniacha. Kama ni mara yako ya kwanza, hakikisha una subscribe ili tuweze kuwa wote katika mikasa na simulizi zingine. Kumbuka, hii ni VamTv Online. Share, like na toa maoni mwishoni mwa simulizi hii. Mkasa wetu unaanzia katika kijiji fulani ama mtaa fulani hivi. Mtaa huu bwana, aliishi kijana mmoja aitwaye John. John alikuwa mchapakazi sana, mwenye bidii na mwenye ndoto kubwa za maisha. Huyu John alikuwa anafanya biashara mbalimbali zilizomuingizia kipato kikubwa cha kuendesha maisha yake. Na kwa muda mfupi akawa miongoni mwa vijana waliokuwa na mafanikio makubwa katika eneo lake la maisha yake. Kilichomfanya maisha yake yaonekane kuwa kamili hasa pale alipompata mchumba wake aliyefahamika kwa jina la Rosie. Rosie alikuwa ni mwanamke mrembo sana aliyekuwa na mvuto wa kipekee. Unajua ni nini kilikuwa kinatokea hapo? Ni wewe tu kuhakikisha unakuwa nami katika masimulizi mengine na mikasa. Tuendelee. Mwanzoni mapenzi yao yalikuwa matamu kama asali. Hivi unafahamu utamu wa asali? Basi hivyo ndivyo yalikuwa mapenzi ya Rosie na Johnny. Rosie alionekana yani kumpenda Johnny kwa dhati, kwa moyo wa dhati. Na Johnny kwa moyo wake wote alimpa Rosie kila alichoweza, alimpelekea sehemu za kifahari, na hata alianza kupanga maisha ya ndoa pamoja naye. Ebana. Lakini nyuma ya tabasamu sasa la Rosie kulikuwa na moyo uliojaa tamaa ya mali. Unaambiwa bidada alijaza tamaa ya mali roho yake. Kadri muda ulivyoenda, Rosie alianza kubadilika. Alianza kumshawishi John kuwekeza pesa katika mambo yasiyo na msingi, kumtaka ampe pesa mara kwa mara bila sababu ya msingi, na hata kumdanganya ili apate zaidi. John kwa sababu ya upendo wake alikuwa tayari kashawekwa upofu. Hakutambua haraka kilichokuwa kinaendelea. Aliendelea kutoa pesa hata pale alipokuwa akianza kuona biashara zake zikiyumba. Ukiambiwa mapenzi upofu ndo hapa sasa. Hatimaye John alianza kukopa benki ili kumridhisha Rosie na kudumisha maisha yale ya kifahari. Unaambiwa madeni yakazonga biashara zake zikadorora. Na marafiki waliokuwa karibu naye wakaanza kumtenga, wakisema, jamaa yetu upo katika mtego mzito wa mapenzi, biashara zako haziendi saizi. Unaona, wakamtenga. Wakati huo huo, Rosie alipoona kuwa John hana tena uwezo wa kumpa maisha aliyozoea, alianza kupunguza mapenzi yake pole pole kwa John. Basi ilikuwa siku moja, bila huruma, Rosie alimwacha John. Hakutoa maelezo ya maana, alimwambia tu kuwa maisha yao hayaendani tena. John alivunjika moyo vibaya mno. Alijikuta peke yake akiwa na madeni makubwa, bila mali na bila hata mtu wa kumfariji. Maisha yakawa magumu sana. Alilazimika kuuza vitu alivyobakiza ili kulipa sehemu ya madeni. Wakati mwingine alilala njaa, lakini ndani ya maumivu hayo John alipata somo kubwa.
alijifunza kuwa mafanikio ya kweli haji kwa haraka haraka, wala kujaribu kumridhisha mtu mwingine kwa gharama ya maisha yako mwenyewe. Baada ya muda, John aliamua kuanza upya. Alirudi kijijini kwao na kuanza kilimo mwanzoni. Lakini kwa mwanzo alivyokuwa ameanza ilikuwa ngumu, lakini kutokana na jitihada zake hakukata tamaa. Alilima kwa bidii, akajifunza mbinu mpya za kilimo na polepole akaanza kuona matokeo zaidi. Miaka ilivyopita, kilimo chake kilikuwa kikubwa zaidi. Akaanza kuuza mazao kwa wingi. Akafungua miradi mingine ya kilimo na biashara ndogo ndogo zinazohusiana nayo. Baada ya miaka 5, John alikuwa amesimama tena, na safari hii alikuwa imara zaidi kuliko hapo awali. Alikuwa na hekima, nidhamu ya fedha na moyo uliokomaa. Hakurudia makosa yake ya zamani. Wakati huo, maisha ya Rosie hayakuwa kama alivyotarajia. Baada ya kumwacha John, aliolewa na mwanaume aliyekuwa na pesa nyingi pia, lakini tofauti na John. Huyu mwanaume alikuwa katili na mwenye tabia mbaya. Alikuwa akimdhalilisha Rosie, akamtesa kimwili na kihisia, na hakuwahi kumpa heshima wala upendo wa kweli. Kadri miaka ilivyopita, Rosie alianza kukumbuka maisha yake na John. Alikumbuka upendo wa kweli aliopoteza kwa tamaa ya mali. Rosie alijuta sana, lakini ilikuwa imechelewa. John alikuwa tayari amesonga mbele. John alikuwa ame move on na kuyasahau yote. Katika maisha mapya ya John, alikutana na mwanamke mcha Mungu mwenye heshima na upendo wa kweli. Mwanamke huyu hakuvutiwa na mali za John, bali alithamini utu wake. Walipendana kwa dhati, wakaoana na wakaanza maisha ya familia yenye amani na furaha. John aliongoza familia yake kwa hekima, akihakikisha kuwa anawalea watoto wake katika maadili mema. Alitumia uzoefu wake wa zamani na kuwasaidia wengine, akiwafundisha umuhimu wa uvumilivu, uaminifu na matumizi sahihi ya mali. Na hivyo ndivyo maisha ya John katika mkasa huu ikawa somo kwa wengine kuwa upendo wa kweli haujengwi juu ya tamaa, na kwamba hata baada ya kuanguka vibaya mtu anaweza kuinuka tena na kuwa bora zaidi kuliko mwenzie ama kuliko mwanzo. Ukweli haupingiki na ukweli haufichiki. Maisha ukianguka, usikate tamaa. Hakikisha unasimama tena kuona ni wapi utapitia ili uweze kumove kwenda maisha ya level nyingine. Jina langu Asagwile JR, ukipenda niite Mr. King Vam, utakuwa haujakosea. Tukutane katika simulizi mbalimbali, na kumbuka hii ni VamTv Online. Subscribe, like, toa maoni yako. Umejifunza nini kuhusiana na maisha ya John katika hii story fupi ama mkasa mfupi wa kweli? Ebana, Mungu awe nawe.